Misiba ya huku vipi? Nasikia kuna mtu amefariki huku ana hela lakini watu wameshindwa kuuhendo msiba wake.
Marehemu yule kwanza mimi nimeona kabisa ile jeneza linatikisika.
Uji
Kwa nini?
Marehemu hajalizika.
Kwa sababu gani?
Picha linaanza ipikwa bonge la dona sufuria hapa na kule.
na maharage na kabichi.
We.
Maharage na mikabichi dunia tumekula.
He.
Marehemu yule ukiangalia ndani kwake amenunua masofa milioni 4. Mwenyewe alisemaga. Kwa nini kwanza mtu anakuwa mtu ana hela zake mnamfanyia visa? Eh? Mtu kafa lete bufea.
Wanaobaki wanabaki.
Eh?
Buffet buffet.
Buffet, sijui buffet huko huko.
Buffet siku mbili siku tatu.
Eh!
Tuanze chai tuje cha mchana tuje jioni. Watupikia ugali na kabichi na maharage. Alafu sehemu ya maliwato imewekwa pipa kubwa, kata nyingi za kuchota maji, lango limewekwa wazi. Ni yao nini?
Watu wachunguliwe.
Waende nenda rudi wasipate shida kwa sababu kile chakula sio kizuri. Siku
Bado
Ah.
tatu nakula dona, bado miuji asubuhi, miuji ya mchele inadundwa du du du, akameza pale tia minazi, mnakunywa.
miuji asubuhi.
Inadundwa na nini?
Na mchi
Sio vizuri.
We.
Marehemu ana hela.
inatoa mapikwa uji, uji wa mchele.
Marehemu ana hela, apikiwe chakula chake cha thamani.
Marehemu ana hela. Siku anaondoka marehemu ndo siku lopikwa ubwawa na samaki.
Kusachi hela basi, wakisikia mtu kafa wanakimbilia ndani.
Mibegi Marehemu, ile begi la marehemu ile, angalia humu ndani.
We
Maana tunasikia aliweka dokumenti humo ndo kazi zao.
kuiba.
We.
Ndugu wametoka kijijini, wanatafuta dokumenti, wanauliza madeni, nani anadaiwa?
Wanatafuta dokumenti.
Jamani kila watu wako wana
Kwanza walipage, hata marehemu mwenyewe walipwagwi.
Hawalipi?
walipuagi wadeni za wajengewa.
Marehemu kafa, je mtu anadai?
Eh.
Alipwi.
Anatokea msema risala. Ah, sio vizuri bwana, msamee marehemu ana hata hela. Wewe unaona kiaibu nyanya huyo anajificha.
He.
Hivyo wanafanya hivyo, wanaona sifa, hawajui mwenzao safari yake inaenda vipi.
Eh.
Walikuwa wanatafuta mi vyakula mibovu watulishe, madeni wasilipe.
Ah, jui zamani mimi nakumbuka.
Na nyinyi kwani msibani mnaenda kula jamani?
Awe.
Tupike.
Chakula cha msiba kinalika na chao kitalika.
Yani lazima mtu akizaliwa watu wale. Mtu akiolewa watu wale, na mtu akifa lazima tule.
Na kwanza gea. Yaani chakula cha msiba hata kama hujala cha mwenzako chakula kitaliwa.
Kizaliwa tu.
Ile ni deni.
Hilo ni deni lazima ulipe.
Yaani kama unaogopa kula chakula cha msiba umeumbuka kuanzia leo.
Kwani sio? Tena chakula cha msibani kitamu hatari.
Kwe.
Kula cha mwenzako na chako kitaliwa. Hiyo ni deni, italipwa tu. Hakuna anayepaa.
Wewe.
Sasa ndo lazima kwani mnaniliu?
Wewe ni lazima watu lazima wale.
Washuri mtamu sana.
Unaambia kifo.
Nyinyi ndio mnapenda baba wa shughuli.
Watu wengi mimi naona kabisa.
Aka sasa tunapenda, watoto wanapenda. Tunaangalia sasa kwenye misiba mikubwa mikubwa ya watu wakubwa wakubwa na tunaona mama inakula mibwabwa, meulamba mibazee lakini mifundi ya mibwabwa haifai, misahani wamejaza kipute.
Watu wabeba kwenye mfuko.
Tunaiona kwenye mtandao mwenakula
Wamevaa mabazee.
Kuna mtu anasema
Papa mabazee mibaibu ya gharama lakini mipute ya ubwabwa hiyo anakula ajificha ficha kwenye kingo za maua, kwenye nyumba za maua anajikinga. Sisi tunakula hadharani sasa tuogope kwa sababu lazima tule.
Eh.
Kula lazima gea.
Kula lazima bwana. Toka asubuhi tu. Tena sio sisi, hadi watoto wetu tunaenda nao.
Kwanza dhambi kuenda kuna nani ujala.
Wakati wa kugawa lazima tuwatafute watoto wetu tuweke kikundi chao.
Kwenda kwenye msiba
Karanga!
Watoto
ukienda kwenye msiba usipokula dhambi.
Karanga baba.
dhambi kwa sababu marehemu anasikitika. Na ile sadaka yake lazima ule.
Njoo usishikwe na hasira ndo riziki yako upate riziki.
Anaona kwa nini amri?
Lazima mle sadaka yake marehemu. Kwa nini msie sadaka ya marehemu?
Sasa mtu kafa mnaimbishwa we.
Kuta povu ngeo mkaa ndege shida.
Saa 7, saa 8, saa 9 hata dalili hakuna.
Mkiamka pale midomo kaa sholo mmoja Colgate. Kwa nini tusile?
Kuna mingine.
Mkikaa
Wanapishana tu anaingia chumba hichi.
watoto kama kina nani jamani? Kutoka pale kerwa kaa ndege.
Kula hamli.
Upate wapi?
Kula amri hatukubali na sisi tunangoja saa 2, saa 2, saa 3, saa 3. Tukiona saa 3 tunaita na watoto wetu kwa sababu jua lishazama, hatuna mpango wa kupika tena, tuwaite na watoto.
Karanga za buku.
Mnakula.
Nao waje kula.
Sasa nawe unanunua karanga mbichi za nini?
Oya. Gea.
Bibi si anagoma.
Wewe sijui anapitia mangapi. Nipe karanga za kuiva.
Zilizopikwa.
Sasa ndo ule karanga mbichi.
Za buku za kuiva. So mbichi za nini mezo?
Mimi nimejua naniliu.
Ngoja, kwani wewe sina mwana na karanga mbichi mimi hapa?
Hebu tuone mama Masani shikao.
Sasa wezai. Bora zile za kunani? Wezai. Sasa bora unaweza kukaanga hii mibichi ya nini?
Hapo si nani?
Ndio karanga za nini? Awe baba.
Nimemuonyesha.
Anataka za kupika.
Mwambie andika shule.
Ukiniangalia mimi naweza nikaa karanga mbichi babangu. Mimi nataka karanga zoiva.
Nimemwambia andika ile jina rafiki yangu anakuwa Mwatanga, ngoja kesho nitamwambia.
Sasa si ule za kukaanga
Baba mimi mjane.
Mimi nikija hapo kwa makali nikasahau jamani, sina napata vitu
mikaranga ipo ya nini zai?
Dada, uje kuonja hizi
gani.
Aka.
tamu. Hazijui hizi.
Karanga za kuchemsha ni tamu, lakini katika mwilini hazipiti vitamini yoyote.
Hizi tunasafiri kutoka hapa mpaka Tanga, mlo ndo huu. Unakunywa maji, tunataka kula michipsi kuku wewe unamezea na maji.
Kwa mama wa mtaa wote ndo zenu.
Mishikaki minne, chipsi 11,000 kalipa.
Hapa ndio wanaua winga hapa.
Wanauawinga.
Ndio hata kameramani kaonja hizi tamu zinatia starter. Umeona maneno haya? Hapa kinywa hichi anzisha sio malize.
Sio za leo hizi.
Sio za leo bwana. Si tamu hizi.
Bwana, karanga nzuri zile za kukaanga na michanga zile.
Ah, sitazie mbali na kango la baruti.
Sijawahi.
Kango la baruti.